Zangu ni parefu.
Nafikiri jana majira saa 9 ndio nikapata taarifa kwamba kuna watoto watatu wameingia kwenye kisima. Hao ni kweli wameingia kisimani na watoto watatu wamefariki kisima cha Darajani. Wakatoa hao watoto wakarudisha nyumbani. Waliachwa nyumbani wakawa wanacheza kwa sababu mama yao kulikuwa na shughuli fulani ya nani ya harusi. Basi ikabidi wale watoto wakatoka nyumbani ndio wakashuka na huku wakaja kisimani wakawa wanaogelea. Mama yao sasa kipindi alivyorudi sasa nyumbani ndio anakuta wale watoto hawapo. Ikabidi yeye ndio akafuatilia huku kisimani akawakuta wanaelea juu wawili.
Nadhani ni kipigo kikubwa sana kwa kila binadamu, kia vijana watatu kufa kwa pamoja kwa ajili ya kudumbukia kwenye kisima. Hilo limetokea jana, kwa hiyo ni sikitiko kubwa, na sisi wananchi tumepatwa na msiba mkubwa. Kwa hiyo nadhani limetokea kwa wanakijiji wote na Tanzania pamoja. Pia jana hapa kunako muda wa saa 9 bado inakuwa inaonesha kabisa bado hali ipo ya mvua inaendelea, na ni tahadhari sasa. Sasa hivi inabidi tuwepo makini kuangalia hali hii ya mvua inavyoendelea, athari iliyotokea hii hapa. Kwa hiyo ni dalili na sisi inatakiwa tuzidi kuwa makini zaidi kusema kweli, lakini bado ni pigo kubwa sana jana tumepigika ili tokeo lililotokea.
Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ndio ametuumba, akiwa akituhitaji sisi ndio tunaelekea kwake. Nitoe pole sana kwa familia ambayo imepata pigo kubwa, ambayo pigo hili la kwetu sote, ndio maana na sisi tumefika hapa. Kufiwa na watoto watatu wa familia moja sio jambo la kawaida, ni jambo zito, ni jambo ambalo linataka uwe na subira ya kutosha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana. Asante.